Leo hii nakukaribisha sana mahakamani, kwani kuna kesi ya ajabu sana, kesi ambayo naamini haijawahi pita kabisa katika ngoma za masikio yako, na pengine isiingie akilini kabisa, kwa sababu inawezekanaje eti kuwe na kesi mahakamani kati ya Mungu na shetani? Je, shetani alimshtaki nini Mungu? Na vipi yeye Mungu alijiteteaje? Na ni upi sasa alishinda kesi hiyo? Jina la kesi yetu ni Neno la Mungu dhidi ya Dunia. Ati shetani kamshtaki Mungu kuwa anavunja ahadi alizoahidi kwenye Biblia? Ni ajabu sana. Basi kabla hatujaanza kesi yetu, ni vyema tungeafahamu kwanza majina yote ya wahusika katika kesi yetu kutoka pande zote mbili. I mean kwa upande wa mshtaki na upande wa mshtakiwa. Kwa upande wa mshtaki, wakili mwendesha mashtaka katika kesi yetu ni yeye mwenyewe Shetani, na mashahidi wake ambao anawaleta kutetea kesi yake wako watatu, nao ni wa kwanza ni Bwana Kutokuamini, wa pili Bwana Mwenye Kushuku, na watatu Bwana Mkosa Subira. Hao ndio mashahidi wa Shetani. Na upande wa mshtakiwa, kama tujuavyo, mshtakiwa katika kesi hii ni Mwenyezi Mungu aliyeshtakiwa kwamba hatimizi ahadi zake, na shahidi mtetezi wa kesi yake si mwingine bali ni Roho Mtakatifu. Na mashahidi wa Mungu wako wanne, nao ni Ibrahimu, Nuhu, Musa na Yoshua. Okay, sasa ni muda ambao mahakama inanyamazishwa tayari kumruhusu mwendesha mashtaka ambaye ndiye Bwana Shetani mwenyewe kuongea.
All rise. All rise. All rise.
Na baada ya mahakama kunyamaza, inaonekana bwana huyo anasoma shtaka kwamba hakika ahadi za Mungu zote ni za uongo na ni upuuzi tu. Sasa ili muelewe ninachokimaanisha, nitamwita shahidi wangu wa kwanza. Karibu Bwana Kutokuamini, naomba uwathibitishie ninachokisema kwamba ahadi za Mungu ni za uongo. Karibu uambie. Asante sana. Hakika mie ni Bwana Kutokuamini. Awali ya yote, neno lote lililoahidiwa na Mungu si la kweli kabisa, kama kiongozi alivyokwisha kusema, na ni uongo mtupu. Kwa sababu niwaambie rafiki zangu, Marko 16 ambayo kupitia hiyo kuna siku mimi mwenyewe nilihudumiwa kwa maombi kwenye mkutano fulani, ambao huo mkutano uliitwa ni wa Roho Mtakatifu, ambako wengine walidai kuponywa. Na kupitia kifungu hicho nilihudumiwa, lakini ni miaka miwili iliyopita mpaka sasa, ila hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea kwangu. Hivyo ukweli ni kwamba nawaambia, ishara hizi hazifuatani na mwaminio ng'o. Yes, nothing like that. Asanteni jamani, nisipoteze muda sana. Na huyo alikuwa ni Bwana Kutokuamini. Vema, baada ya hayo anarudi kuketi. Na shahidi wa pili, shahidi anayefuata anaitwa Bwana Kushuku. Vipi Bwana Kushuku, wewe unasemaje? Asante sana. Sasa nitatumia maandiko ya neno la Mungu hayo hayo, na nitatumia kitabu cha Yakobo 5:14. Nilikuwa mahali fulani walipodai ya kwamba wazee waliitwa, nami nikatiwa mafuta ya kuombewa. Sikilizeni, nilitiwa mafuta ya kuombewa, na hamwezi amini, ni zaidi ya mwezi mmoja uliopita mpaka sasa, wala hapajakuwa na badiliko lolote kwangu. Kwa hiyo nazidi kugongelea msumari kwamba neno hilo si sahihi kabisa. Hivyo na kushtaki Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Jamani, asanteni sana. Vema, baada ya hayo anarudi kuketi, na huyo ni Bwana Kushuku. Baada ya ushuhuda wake, naomba tumuinue Bwana Mkosa Subira. Sasa Bwana Mkosa Subira anaitwa jukwani. Vipi Bwana Mkosa Subira, kwani wewe una ushuhuda gani? Mimi ninadai lifuatalo.
Nilisoma kutoka katika neno la Mungu katika Marko 11:22 na 23 ya kwamba wakati unapoomba, kama uliamini ya kwamba ulichoomba unapokea, kitakuwa chako. Baada ya kusoma hayo, niliomba nipate kuweka chini mikongojo yangu huku nikimsihi Mungu aniponye, na hamwezi amini, mpaka sasa ni miaka 5 tokea nilipoomba, ila kama mnavyoniona mikongojo yangu nimebeba hii hapa na hakuna dalili yoyote ya kupona. Kwa hivyo Mungu hana haki ya kuweka ahadi kama hizi, ahadi zisizotimia katika neno lake. Eti anaweka Marko 11:22, 23, Yakobo 5:14 za nini? Mara Marko 16. Kuna maana gani sasa? Hapo anatuambia ni yeye yule jana leo na hata milele kwenye Waebrania 13:8. Seriously. Msiseme siamini, mimi naamini kabisa. Lakini hizo ahadi hakuna kitu hapo, kwa ni uongo mtupu. Asante, asante, asante Bwana Hakimu, mimi nimemaliza. Ni hayo tu, ni uongo mtupu. Sasa baada ya kuwasikiliza upande wa mshtaki, sasa hebu tuwaache mashahidi wa mshtaki waketi chini kwa kitambo kidogo, na sasa ni zamu ya upande wa mshtakiwa. Sasa tumuite shahidi wa utetezi wa mshtakiwa ambaye nilikwambia ni Roho Mtakatifu. Okay, karibu sasa Roho Mtakatifu kizimbani. Jamani, awali ya yote naomba kwanza kuwatahadharisha juu ya tafsiri potovu ya mshtaki ya neno kwa watu. Naomba niseme hili kwanza. Ahadi hiyo ni kwa waaminio peke yao, si kwa wanaojifanya wanaamini na wenye kushuku na wasioamini, si kwa hao wengine, kwa sababu neno ni mbegu, na kama mbegu ikianguka kwenye ardhi nzuri yenye rutuba, itazaa kile hasa ambacho Mungu alisema itazaa. Nisiongee sana, hebu ngoja niwakaribishe mashahidi wangu wawaambie. Karibu Nuhu, uanze. Asante sana. Lakini kabla ya yote, naomba kwanza mtambue kuwa mimi Nuhu, siku nilizoishi zilikuwa ni wakati wa sayansi. Kipindi hicho watu walikuwa waelevu kwa mbali sana kuliko walivyo leo. Na Bwana Mungu kipindi hicho aliniambia mvua itanyesha kutoka mbinguni, na mpaka wakati huo kulikuwa hakujawahi kunyesha kamwe. Nadhani nyote mnalijua hilo vizuri sana. Na nilipoambia watu wa kipindi hicho hawakuniamini kabisa na kuthibitisha kwamba eti huko juu hakukuwa na mvua kutumia vyombo vyao vya kisayansi. Hata hivyo, nilipewa maagizo kutoka kwa Mungu kujenga safina. Baada ya hayo maagizo, niliingia kazini kuijenga safina hiyo niliyoagizwa na Mungu, nikionyesha imani yangu ya kwamba niliamini yale Mungu aliyosema kwamba yalikuwa ni ya kweli. Haidhuru vifaa vyao vya kisayansi vilisema nini kuhusiana na jambo hilo. Huyu huyu bwana kutokuamini mnayemuona, kipindi hicho alinifanyia dhihaka daima. Na si huyo tu, bwana kushuku pamoja na bwana mkosa subira, wote hawa walinicheka sana kwa kuamini eti muujiza kama huo. Lakini mimi nilingojea huku nikiamini, na wakati nilipomaliza hiyo safina, mvua kamwe haikuja. Lakini mimi sikukata tamaa, nami niliendelea kungojea kwa muda wa miaka 120 kabla haijakuja. Bali mkivuta kumbukumbu zenu vizuri, mtakumbuka kwamba mvua ilikuja. Asanteni sana. Sasa keti chini shahidi. Asante sana Nuhu. Hebu na tumuite shahidi mwingine sasa, shahidi namba 2, Ibrahim. Mleteni huku. Ibrahim, wewe unasemaje? Wewe una ushuhuda gani ambao unathibitisha kwamba Mungu anatimiza ahadi zake? Sasa mimi nilisikia neno la Mungu nilipokuwa na umri wa miaka 25 likiniambia jambo lililokuwa kabisa haliwaziki kwamba ningepata mtoto, na lilibidi liwe ni muujiza mkubwa mno ya kwamba nitazaa mtoto mwanamume na mke wangu. Kipindi hicho nakumbuka tulianza kuweka kila kitu tayari, kwa maana Mungu alisema hivyo. Tuliamini jambo hilo kwamba lingetokea, na niliwaambia marafiki zangu wote ya kwamba mambo haya yatatukia baadaye. Lakini nataka niwaambie marafiki zangu, katika miaka 25 baadaye Mungu alitimiza neno lake na ilitendeka. Na labda tu nikwambie jambo moja, wewe bwana mkosa subira, neno kamwe halikusema ni lini, Lakini neno lilisema nita. Asanteni sana. Okay, Ibrahim keti chini. Sasa shahidi namba 3 Musa. Wewe unasemaje Musa? Karibu. Asante. Sasa mwanzoni kabisa mimi Musa nilikuwa mwanasayansi na baadaye nilikaa miaka 40 nyikani. Lakini siku moja nilikutana na Mungu katika kichaka kinachowaka moto, na kuna sauti ilitoka katika kichaka hicho. Mungu alikuwa amesikia kilio cha watu wake, naye alikuwa akinituma kwa ajili ya kazi hiyo. Ndipo nilichukua nikapeleka ishara hii mbele ya Farao. Bali nakumbuka kipindi hicho huyu Bwana Kutokuamini na Bwana Kushuku na hao wote wengine walining'inia mabegani mwangu, bali nidumu moja kwa moja na neno, nikijua kwamba Mungu ndiye aliyesema hilo neno, naye hana budi kulishughulikia. Hivyo ningali niliendelea kuamini neno la Mungu. Sina mengine ya kimu. Asante sana. Baada ya Musa, karibu shahidi wa mwisho Yoshua. Wewe unasemaje? Asante sana. Nina shuhuda nyingi sana ambazo Mungu alinitendea, ila nitaisema moja tu kuokoa wakati. Siku ile tulipoikaribia nchi ya ahadi, tulitumwa kwa ajili ya kuipeleleza nchi ambayo Mungu mwenyewe alituahidi angetupatia. Kisha nililiacha kusanyiko mimi pamoja na watu wengine 11. Tulishuka tukaenda kuipeleleza nchi hiyo. Sikiliza sasa. Na baada ya kurudi, nilioondoka nao waliogopa sana, asikwambie mtu. Nikamwambia, ninyi naona mnaangalia hao majitu makubwa na upinzani, mimi ninaangalia ahadi ya Mungu. Hivyo ndivyo nilivyowaambia. Mungu alisema nitawapa hiyo nchi. Na niwaambie tu, nakumbuka siku hiyo Mungu aliacha hao wasioamini wote wafe. Na huwezi amini, miaka 40 baadaye tuliteka hiyo nchi ikawa ya kwetu. Asanteni sana. Sasa kufikia hapo, ndugu dada, mawazo yako ndiyo baraza la wazee na matendo yako baada ya kesi hii ndiyo hukumu yake. Mungu akubariki sana. Bye bye.